Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Luqmanul Hakim siku moja alikaa kitako na mwanawe, akawa anampa wasia katika masala ya maisha haya ya duniani na akhera. Katika jumla ya wasaya wake ambao alimpatia mwanawe, kuna siku alimwambia, ya bunayya, e mwanangu, la yakunanna diku akyasa minka, asije akawa kuku jogoo ana akili zaidi kuliko wewe. Luqmanul Hakim anamwambia mwanawe katika wasia anaomuhusia, anamwambia ya bunayya, ewe mwanangu, la yakunanna diku, asije akawa mwanangu kuku jogoo akyasa minka, ana akili zaidi kuliko wewe. Bila shaka mpaka hapo unaweza ukajiuliza kwa nini anasema maneno haya, lakini nukta ya kwanza tunayoiona kwenye maneno haya, kabla hatujapata hilo jawabu, inaonekana kwamba kuna watu ndani ya maisha tunayoishi kuku wana akili kuliko hata wao. Yaani mtu anaweza akanaishi ndani ya dunia hii, hata kama anaitwa profesa, hata kama sijui anaitwa nani daktari, sijui anaitwa nani, cheo chochote ambacho atavishwa, kuna mazingira anaweza akaambiwa mtu kama huyu ambaye ni mheshimiwa au labda ni mtu mwenye heshima ya aina yoyote ile ndani ya dunia, akawa kuku jogoo wakati mwingine ana akili zaidi, kwa mujibu wa maneno ya Luqmanul Hakim. Kwa nini akamwambia hivyo? Akamwambia yunadi bil ashari, kuku jogoo huwa analingania wakati wa karibu na alfajiri, anawika pale, maana yake kuamsha watu. Wa anta tanamu, na hali ya kuwa wewe mwanangu umelala. Ikiwa jogoo yeye ashajua thamani ya wakati wa swala ya alfajiri, wewe mwanangu umelala ndani, jogoo atakuwa amekuzidi akili, kwa sababu yeye pia kajua umuhimu wa ibada, kajua umuhimu wa nyakati za ibada ya swala, hasa hasa hii swala ya alfajiri. Kwa hiyo itakapokuwa wewe umelala, halafu jogoo huku yeye anawaambia watu amkeni kwa ajili ya kujiandaa na swala ya alfajiri, kwa kule kuithamini ibada ya sala, jogoo atakuwa amekuzidi wewe, hata kama wewe unaitwa profesa, hata kama wewe unaitwa doktor, hata kama wewe unaitwa muallim, hata kama unaitwa sheikh, hata kama wewe unaitwa vyovyote utakavyoitwa, ikiwa wakati wa swala unakupita kwa kulala, iwe ni swala ya alfajiri, iwe ni swala yoyote, na jogoo kila kipindi cha sala anawika kuwaambia watu kwamba muda wa swala umefika, jogoo atakuwa na akili zaidi kuliko wewe. Kwa Luqmanul Hakim katika wasia wake huu anamuhusia mwanawe, alkadhalika na sisi tunapata wasia kwamba tuthamini nyakati za sala, tuthamini hasa hasa swala ya alfajiri, kwa sababu ina fadhila nyingi, kama Mtume anavyosema, lau watu wangalijua yale yanayopatikana katika sala ya alfajiri, basi la atauhuma walau habwa, wangaliziendea rakaa mbili hizo hata kama kwa kusota, yani kwa kutambaa. Kwa hiyo tuyachukue maneno haya tuishi, tusije tukawa sisi ni duni kuliko jogoo.